Source, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Amen.
O mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na mtanisamea juu nilianza hapa nikiwa napigwa. Sasa naona Wakenya wanabai hiyo idea ya two term.
Correct.
Na hata hiyo two term sasa tumesahau. Sasa Ruto ni 10 bila Gachagua. Oh, nimesikia mada hapa, mtu mwingine hapa anaongea, oh, anamwaga mwaga maneno ni kama kibogoyo, anamwaga maneno kama mate ya kibogoyo, akisema ati Rigathi Gachagua. Oya nani, hamtaongea, nitaongea nimalize na bunge ishe.
Kimbikimbi anatusumbua.
Kimbikimbi nitakutoa nje.
Anasema ati Rigathi Gachagua kuna numbers. Mimi nataka niambie Wakenya, kwa nyinyi wajinga aje? Nyinyi masilolana aje? Rigathi Gachagua kuna numbers, amewahi simama kiti gani Kenya? Kama ni ubunge, Rigathi Gachagua kuna numbers, juu amewahi kuwa. Lakini kwa president, Rigathi Gachagua hajui ako na kura ngapi. Kwanza huo ndio mtu rahisi kuiba kura yake. Juu hajui ni ngapi imeibiwa, ngapi ako nayo. Ako na ngapi? Raila ndio mtu ambaye hata akisema kura yake imeibiwa 2 million, ako sure, kwa sababu Raila anajua tu mimi nikisimama. Raila tangu aanze kusimama hii Kenya hajawahi pata chini ya 6 million. Si ni ukweli? Si anajua na ako na numbers. Kwa hivyo akipata 4 million anaweza sema 2 million imeibiwa kwa sababu anapatanga 6 million. Lakini Rigathi Gachagua hajawahi simama president.
Oi, nani?
Nini inawasumbua?
Mgani nionyeshe ni mgani?
Kimbi kimbi okidhi wuoyo kae.
Ken, just talk.
Okulinga wuo mondo
Dong mic choko mic. Ken.
nikaguana numbers kwa sababu hajawahi simama president hii Kenya na akajua kuna kura ngapi. Rigathi Gachagua hata saa hii muache Ruto nje, mumsimamishe na huyu wa Mluya huyu ntingiza miti Wajackoyah anamshinda. Wajackoyah mara ya kwanza amesimama president akapata more than 2 million. Uhuru Kenyatta alisimama mara ya kwanza hakufikisha 500. Musalia Mudavadi amesimama hajafikisha 500. Charity Ngilu alisimama hajawahi fikisha 500. Martha Karua, bwana Wajackoyah ndio mwanaume hii Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Nataka kuambia hao watu wenye wanasema wako na numbers. My friend, mshikane na Wajaluo. Na sisi pia rafiki yenu sasa hatutaki. Umejua nyinyi tunawahurumia na muonangi. Sisi Wajaluo ndio kila kitu hii dunia, si Kenya, dunia.
Ni ukweli.
Wajaluo sasa wa Kigoma, si unaona kama Kenya tumedominate.
Ni ukweli.
Tuko kwa serikali, si ndio tuna control serikali na pia tuko kwa opposition. Kama ni mawe inataka kurushwa, si ndio tuko huko. Si ndio tulikuwa kwa serikali ya Ruto na si ndio bado tukaenda State House na tukakula mpaka mchele yenye ile chumvi. Kwa hivyo sisi ndio tumedominate kila kitu. Na mkitaka kuamini Wajaluo ndio walikuwa wanaenda maandamano na ndio wenye walikuwa kwa serikali. Tangu Raila asimame na aseme hii vita si yenu, kuna Mjaluo amewahi enda maandamano?
Kufanya?
Kikuyu anaweza enda maandamano saa ngapi? Awache kuenda Muthurwa, awache kusumbua na Kanjo aende maandamano. Kwa nafikiri Mkikuyu ni mtu aina gani? Hii Kenya tunajua mwenye ana control hii dunia ni Wajaluo. Wajaluo kwa serikali na wako opposition.
Correct.
Kama ni mawe hao ndio wanarusha. Kama ni pesa hao ndio wanahesabu, hao ndio wanazima stima, hao ndio kila kitu sasa, hao ndio wanauza mpaka gold.
Wisdom, wisdom.
Kwa hivyo sasa mimi nataka kuambia hii dunia mzima, sisi Wajaluo bwana, sasa hii tukiamua kutesa Kenya, tunaambia tu Wajaluo wote wenye wako dunia mzima warudi kwetu na tuende Kisumu kwetu.
Ni ukweli.
Dunia inaanguka. Hii dunia itaanguka. Tunaita wakina Barack Obama, wakina Osama bin Laden, wale ni Wajaluo tu. Kwani kuna ria anaitwa Osama bin Laden, si huyu ni Jaluo?
Mbona Laden, what Laden?
Osama, jina yoyote ya O hiyo ni Jaluo.
Oni Jaluo. Sema alikuwa anatoka Kisumu.
Osama Jaluo ya Kisumu, Bondo hapa.
Ni wa Kisumu. Bondo hapo.
Kwa kina nani? Kwa kina Pastor Owuor.
Kweli.
Hata mapastors wenye kubwa kubwa Kenya ni Owuor. Owuor anahubiria mpaka mzungu ana faint. Kikuyu gani anaweza hubiria mzungu? Kanyari huyu mwenye anabeti mbuzi anaweza ombea mzungu anguke. Owuor anaombea mzungu na anaanguka. Mzungu anamfuata na nini? Na bendera ya Amerika na bagi ya milioni na ndevu, mzungu anamuoshea.
Na bagi ya millions. Na bagi ya millions.
Kikuyu gani anaweza oshewa? Hawa Kikuyu mwenye amesoma si anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Kikuyu mwenye amesoma mwisho ni ya class 7 dropout, anauza dawa ya mende ama anauza nyanya pale Mdhuru. Sisi sasa tukiamua kusanya Wajaluo wetu, hata hao kina Ndindi Nyoro hawa Wakikuyu wenye wamesoma soma hapa, Ule Mkikuyu ukimwangalia sura tu, hii ni sura ya mtu wa ugonjwa huyu. Hao ni Wajaluo bwana. Kwa hivyo msituchokoze hii Kenya. Sisi ndio tuna control hii dunia. Sasa hii tukiamua kusanya mandugu zetu wote, tutasanya mpaka ukina Barack Obama, watu wote, kila mtu mwenye nasikianga hii Kenya amesoma, hata ule Joe Biden, ule Njaluo half caste.
Ni ukweli, ni Mjaluo, mamake ndo mzungu.
Ule ni Njaluo.
Mamake ndo mzungu.
Kama Barack Obama ndiye anatoka hapa Lego Usonga. Nina Trump si ni Jaluo. Nani bwana? Angalia hata angalia.
Kadem, oa kadem. Kadem, oa kadem.
Huyu anatoka hapa Kadem hapa. Angalia hata 50 Cent.
Hata 50 Cent.
Angalia hata 50 Cent.
Wodo mabei, wodo mabei.
50 Cent ni kijana wa Homa Bay hapa. Anatoka Mbewa constituency. Hao ni watu wetu. Kwa hivyo Rick Ross ni Mjaluo kutoka Siaya. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi bwana. Sisi Wajaluo tumenyamaza tu. Tumenyamaza tu. Sisi tunasumbua kila mahali. Mpaka wengine wenye wako na majina tatu yenye mashikana.
Ongea 1 hour.
Miguna, Miguna, Miguna. Tumepeleka Canada. Ule bado ni wetu tu. Tukirudisha hapa Kenya, my friend, na tusanyane hapa Kisumu, vitu zenu hapa zote zinaanguka. Kwa sababu Wakikuyu wanasema ati hao ndio wana control economy ya Kenya. Kikuyu ana control nini? Na Kikuyu ukipata mwenye kuna gari kubwa na kuna Probox na kuna waru nyuma akitembea, na hata akienda Rusia kuna waru.
Watu bloody fucking karo.
Sisi Wajaluo hatuna nyumba nyumbani, lakini tukienda nyumbani nalala kwa TX, Range Rover, limousine. Gari yenye ikipiga tu starter hivi, mafuta 20 liters imeenda.
Ni ukweli.
BMW. Ala Kikuyu anasema ati gai mwadhani, sisi ndio tuna control economy. Economy gani? Economy na unga, mnanunua unga ya 8 bob, unga ya nguruwe.
Na nyumba zao ni sisi tunaishi.
Unga ya nguruwe ndio wananunua. Sisi Wajaluo tunakula hostel na kafagara, unga ya 350. Na hatulii kama uchumi ni ngumu.
Ni ukweli. Hata tusikii, tumezoea.
Tumezoea. Tumezoea. Mimi siwezi kula hii unga ya nguruwe hii yenye Kikuyu anakula.
Sisi ni watu tumesoma.
Hii unga ya 85. Hii unga yenye unapata wanakula chakula inaitwa ngunzi yangu tu. Ati mboga inawekwa pamoja na unga na chumvi na kila kitu. Hiyo pia ni chakula ya kupika na kafagara.
Chakula inaitwa aje Kenya?
Ngozi yangu tu. Mimi nataka kuambia hii kabila ya koti kubwa kubwa hii. Hao watu wanajifanyanga wamesoma. Tukipeleka DNA hapa Mount Kenya hapa, my friend, mtapata watoto wote wanatoka huku Nyanza. Huku mwenye atakuwa amesoma ni Kanyari. Na Kanyari na standard 5 term 1.
Na Waititu.
Huyo ndiye atakuwa. Kwa hivyo mimi nataka kusema nikimalizia mambo ya governor ya Nairobi, Mr. Denguman. Denguman. Anaitwa nani huyu mtu? Sakaja Denguman. Huyu mtu mwenye anapewa watoto wetu dengu, watoto wanaharahara hapo ovyo ovyo. Alafu mzee mwenye hakufanya kazi wakati wake, yeye alikuwa anatafuta wakati baba yokina Ruto, wakati baba yokina Raila walikuwa wanatafuta pesa. Yeye ni rika ya hiyo, lakini yeye alikuwa anatafuta haga kubwa kubwa. Anakuja kusifu Sakaja hapa, Sakaja anapea mtoto yake dengu. Hata hana adabu. Mtoto yako baada ya primary anakuwa dengu. Na uko na 70 years, huyu mtoto anakusaidia lini? Mimi nataka kuambia huo dengu man. Nairobi tumeona hao wanaume. Nairobi tumeona hao wanaume ni watu wa shot moja moja. Raundi Nairobi hatuna trust na mwanaume. Raundi ni Agnes Kagure. Mama achukue kiti. Mama achukue kiti. Kwa sababu hakuna venye tunaweza pea hao wanaume. Hao wanaume tuliona Mike Sonko alikuwa na watu sana hii Nairobi, akaimpichiwa. Tena huyu dengu maana amekujia na dengu ya 5 bob. Dengu yenye imezaa sumu sijui nini. Watoto wanapupua hapa kama punda. Tena sasa hii mtu mzee anasema anasifu ati Sakaja anapea mtoto yake dengu. Badala atoke hapa aende alime nyumbani. Microphone siku moja utaanguka na microphone hapa. Utakufia hapa. Kwa hivyo mimi nasema Nairobi ni Agnes Kagure. Na huyo ndio mama mwenye tumeona a bilionea, mama mwenye anaweza ongoza Nairobi. Na huyo ndio Kikuyu mzuri tu peke yake. Mimi nawaambia huyo ndio Kikuyu mwenye anaweza ongoza Nairobi. Kwa sababu Nairobi tunataka mfanyi biashara. Nani wewe uongei? Piga tu kelele. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Hii Nairobi inataka mfanyi biashara na inataka mtu mwenye ako na.